Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Yusabbihu lahu ar-ra'du was-sahaba wal-barqu was-sarab wash-shajaru wad-dawab. Thumma salatu Allahi wa salamuhu ala al-hadi al-bashir an-nadhir maltahama sha'b wa ala ka'bin ka'b wa laha fil ufuqi kawkab wa aqama yathbul wa kabkab. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, shukrani za kwake Allah tabaraka taala, yeye ambaye vinamsabihi viumbe vyote, raadu na mawingu, hata maji ambayo ni ya udanganyifu yanaonekana barabarani kwenye jua likali, yanamsabihi Allah tabaraka taala. Miti, minyama, vyote vinamsabihi Allah tabaraka taala. Kwa hiyo shukurani za kwake, bila kuchelewa kuzitaka sala na salamu zimwelekee muongozaji, mwenye kubashiria, mwenye kuonya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiwango cha watu walivyokutana, kiwango cha miguu ilivyokuwa na macho yake, kiwango cha mwanga ulivyotanda angani, kiwango cha kuwepo vijiji katika ardhi. Watukufu wa Islam, amma baad, baada ya hayo, kwanza nahusia nafsi yangu pia nikikuhusieni nanyi tumche Allah tabaraka taala, maana uchaji wa Allah ndio kufaulu kukuu, na nyuso hizi ambazo zipo mbele yetu zikifata madarasa usiku na mchana, na Allah atupe umri mrefu kwayo. Allahumma a'id alaina hadhihi ad-durus a'waman madida wa azminatan hadida wa nahnu fi sihhatin wa afiyah. Ya Allah, zirejeshe hizi durusu na haya madarasa kwetu miaka na miaka mingi na nyakati na nyakati nyingi za kufatana, hali ya kwetu kwenye afya na siha, na utulipe thawabu kwayo na ujalie iwe ni hoja kutuingiza peponi. Kwa kweli watukufu wa Islam, si kila mtu anabahatikiwa kuwa katika vikao kama hivi vya utamu, vikao vya kufunikwa na malaika, vikao vya ilmu. Sina budi isipokuwa ala nadhara Allahu hadhihi alwujuh allati ahsabuha fil khairi musfira dahikatan mustabshira kadurrin wa yaqutin yuqallab fil yadayn qad nataqat bihubbin khalisin lam yumazijhu rayn man ra'ani wa ra'aha wahidan fahuwa bi'aynayn wa man ra'ani ithnayn fahuwa bi'ayn. Sina budi isipokuwa naombea nyuso hizi ambazo zipo kwenye madarasa, Allah tabaraka taala azingarishe, maana nazihesabu kwamba kwenye kheri zimengara, kwenye kheri zinafurahi, kana kwamba ni yakuti na lulu baina ya mikono. Kwa kweli namuomba Allah tabaraka taala anifanye mimi mzungumzaji na nyinyi wasikiaji tuwe kitu kimoja katika ufahamu na katika fikra na katika kuingia peponi. Kwa hiyo haina budi tuseme atakayetuona ni kitu kimoja, basi huyo ana macho mawili, na atakayetuona ni vitu viwili, basi ana jicho limoja. Watukufu wa Islam, mlango wetu leo ni mlango adhim, hadithi ya tatu katika Arbauna An-Nawawiyya, hadithi ya kuzungumzia nguzo za Uislamu, hadithi izungumziayo nguzo za Uislamu. Inatosha uadhimu wake, ukubwa wake hadithi hii. Yani kila mtu amelazimika kujua hii hadithi kwa sababu yeye ni Muislamu. Inakuwa vipi wewe Muislamu hujui nguzo za Uislamu? Ni hadithi ipi? Tuilete matnan, tuilete matn, yani matamshi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyoyasema. Alhadithu thalith عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. Hiyo ndio hadithi tutasoma leo. Tayari fupi kabisa imekwisha. Maana yake mkiswahili kutoka kwa baba Abdirrahmani Abdillahi ibn Umar ibn Khattab, Allah mridhie na baba yake, radiyallahu anhuma, Allah mridhie na baba yake. Anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu umejengwa kwenye vitu vitano. Jengo la Uislamu ni vitu vitano. Yani kama Uislamu ni jengo, basi lile jengo liko na kuta tano au nguzo tano. Nguzo ya kwanza, kushahidilia kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Yani hamna Mungu isipokuwa Allah, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Hiyo ni ya kwanza, shahada. Ya pili, kusimamisha sala, nguzo ya pili ya Uislamu. Ukikosa shahada wewe si Muislamu. Nguzo ya pili, swala. Ukikosa swala wewe si Muislamu. Nguzo ya tatu, kutoa zaka. Ya nne, kuhiji. Mushkil hapa pana tatizo. Kuhiji ndio ya nne. Ya tano, kuswaumu. Mushkil, tatizo hili. Kawaida tunajua Waislamu wote kwamba nguzo ya nne ni swaumu, nguzo ya mwisho ni hija, lakini hadithi haifanyi hivyo. Hadithi inaonyesha kama nguzo ya nne ni hija na nguzo ya mwisho ni swaumu, saumu Ramadhani. Kwa hiyo haya na mengine hapa tayari darsa kana kwamba tumelimaliza mukhtasar, ufupi wake, lakini katika urefu wake tumeandaa faida 9 kwenye hadithi iliyotangulia ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kwenye darasa la pili sikuisharehesha kama kawaida yangu. Baadhi ya watu wetu wa karibu wanaoandika kitabu wakanikumbusha, wakaniambia njia ambayo ulikuwa unatupeleka katika darasa ilikuwa ni nzuri sana ya kutuhabarisha na kuleta darasa kwa points. Yani watuuliza maswali unajibu. Yani mtu anakuwa anajua kwenye darasa kuna pointi fulani, au hata mtu anaweza kaandika kwa kifupi darasa lote zile point point, kisha baadaye analifuata kwenye rekodi, anakuwa anafaidika kwenye daftari lake. Na hii sunna tumeichukua kwa mitume, ndio alikuwa na desturi kama hii. Yusufu nabii alipoulizwa maswali hakujibu moja kwa moja, alikuwa anauliza swali, arbabu mutafarriquna khairun amillah alwahidul qahhar, waungu ambao wameachana ni bora au Allah mmoja? Kwa hiyo tukufu Islam, njia ya kuuliza maswali kama jinsi Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari kwenye baadhi ya sehemu amesema kwamba ni njia inasababisha watu wafahamu. Kwa hiyo tuna maswali matisa leo, ndio pointi 9 za darasa letu la leo. Ama pointi ya kwanza itakuwa ni kuhusu kwenye isnadi kuna nini? Hilo ndio swali la kwanza. Kwenye isnadi kuna nini? Na pointi, yani kwenye isnadi, kwenye upokezi.
Tutagusa vitu viwili kwenye isnad au watu wawili katika upokezi. Tabi'i alipokea hadithi yetu ya leo na sahabi ambaye ni Ibn Umar. Huyu tabi'i ni nani? Ibn Umar ni nani ambaye kaja kwenye upokezi? Hizo ni pointi mbili. Pointi ya tatu au swali la tatu, sababu ya hadithi kutamkwa ni nini? Kwa sababu tukufu wa Kiislamu, kujua sababu kuna faida. Na pointi ya nne au swali la nne, kwa nini Uislamu, kwa nini Allah tabaraka taala kajenga Uislamu kwa hivi vitu vitano? Pointi ya tano, je, mtu akiwa na shahada sinatosha? Mpaka pawe swala, mpaka zaka, mpaka hija, mpaka Ramadhani? Ndio anasemaga Uislamu ni rohoni bana. Mcha Mungu ni rohoni bana. Basi mcha Mungu ni mpaka kusalisali sana, ndevu ndevu nyingi, kanzu kanzu fupi, majilbabe jilbabe, manikabu nikabu. Hao ni wanafiki. Tushasikia Waislamu wanasema hivyo. Hao wanajionesha hao mahajati. Ni watu wenye kujionesha tu. Cha muhimu ni roho. Allah anasema roho. Yaani Waislamu tunakuwa kama Wakristo. Subhanallah. Naam. Je, watukufu wa Islam, inatosha shahada basi mtu ashuhudie tu kama akubali kama Allah ni Allah, Allah ni Mungu, akubali na Muhammad kama ni mtume, inatosha? Wale Waislamu jina. Na swali la sita, swali la sita ni kwamba kuna tatizo kwenye hadithi ya kifalsafa. Kuna watu siku hizi wamejaribu kuwa wanatumia akili kwenye dini mpaka wameamua kupinga musallamati sharia. Leo tutakuwa tunaona watu wanapinga vitu ambavyo vimesalimika kwenye sheria kuanzia maswahaba, kuteremka matabi, kuteremka, kuteremka, kuteremka. Lakini wakati wa falsafa watu wanaanza kupinga vitu ambavyo vimesalimisha kisheria. Kuna kafalsafa hapa kanaweza kasababisha watu kuangusha hadithi, na tukizubaa Uislamu unaweza kaanguka kwa baadhi ya watu kwa hoja zao pungufu, kama hatukutengeneza hoja ili kuokoa nafsi. Hadithi inasema bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwenye vitu vitano. Je, mtu akisali hana shahada inakubalika sala yake? Jibu hapana. Zaka huna shahada inakubalika? Haikubaliki. Swaumu huna shahada inakubalika? Haikubaliki. Ramadhani au hija bila shahada haikubaliki. Kumbe sasa Uislamu haukujengwa kwenye vitu vitano, umejengwa kwenye kitu kimoja. Mtu anaweza kufikia huko Sheikh akasema inaonekana kama shahada ndio inahitajika. Kwa ushahidi hivi vitu vyote vingine ukivifanya shahada haipo, haikubaliwi. Lakini tushawahi kusikia watu wameingia peponi kwa shahada mbili, hawana swala, hawana zaka, hawana hija, hawana swaumu. Wako watu, hadithi sahihi. Kwa hiyo kinahitajika ni kimoja. Mtu anaweza kusema hii hadithi sio kweli. As-sahih bunya al-islamu ala wahida au ala wahidin, Uislamu umejengwa kwenye kitu kimoja ambayo ni shahada. Haya nyingine akina sala akina nani, haya yote wameongeza Waarabu. Wanaweza kafikia mtu kunena hivyo kwa hiyo njia ya kiakili. Wewe mwenyewe umeidiriki njia ya kiakili. Kwa hiyo kinachohitajika kwenye Uislamu ni shahada. Yaani hii pointi inaambatana na zilizotangulia kwamba Uislamu jina, Uislamu ni roho, Uislamu ni shahada tu. Mambo ya sala sana haihitajiki, mambo ya majilbabe haihitajiki, mambo ya ndevu ya kanzu Na pointi ya saba itakuwa ni kuhusu ni nini inahitajika kwenye saumu na kwenye swala na zaka. Tufanye nini kwenye swala na zaka na swaumu na hija? Tunafanya nini? Na pointi na swali la nane, je, mtu akianza kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumwamini Allah inakubalika? Au ni sharti kwanza uanze kumwamini Allah ndio muamini Muhammad? Hiyo ni muhimu kweli ya kifalsafa, lakini kuna faida humo. Mtu anaweza kuwa anasikia mahasin nabiyina, mazuri ya mtume wetu, hajasikia mazuri ya Allah, akasema huyu mtume mimi namkubali na namwamini, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, inakubalika? Kisha pia ashhadu anna Muhammad, ashhadu an la ilaha illa, inakubalika? Niwe mwazi sana. Je, mtu akianzia shahada ya pili kabla ya kwanza inakubalika? Akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu an la ilaha illa, je, huyu anasilimu? Inakubalika? Hiyo pointi muhimu kama tara. Na pointi ya mwisho, kwa nini kumetangulizwa hija kabla ya Ramadhani katika hii hadithi? Na sisi tunajua kwamba kinachotangulia ni Ramadhani kabla ya hija. Nifuate sasa kwa urefu, nianze kukuchakachulia kokota kahawa lako hapo au juisi lako au chai yako, maana faida ni jalila, ni nyeti, zinaomba utulivu wa akili. Faida ya kwanza, hii hadithi yetu aliyepokea ni tabi'i Khalid au Ikrima ibn Khalid ibn Sa'id ibn al-Asi ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi. Yani tabi'i alipokea hadithi ni katika ukoo wa Abu Jahli, Firaun hadhihi al-umma, Firauni wa huyu umma. Katika ukoo wake, katika vijukuu vyake ndiye ambaye katuletea hii hadithi. Subhanallah, subhanallah. Nakumbuka shairi limoja lisemalo, faqad yantafi'u al-abdu bi'aduwihi kasummi ahyanan yakunu dawaa. Kuna wakati mtu unaweza kufaidika kwa adui yako kama gisi, kuna wakati sumu inakuwa dawa. Kuna wakati sumu inakuwa dawa. Ndio maana kwenye dispensary utaona wanachora nyoka. Yani nafasi ya kuuza madawa wanachora nyoka, nyoka na sumu yake. Hisham ibn al-Mughira ambaye ni Abu Jahl alikuwa ni adui, aduwwun ladudun lajujun linabiyina, alikuwa ni adui mkubwa sana mtume wetu, alimuuzi sana mpaka inasema kwamba aliwahi kuitwa Firaun hadhihi al-umma. Lakini pamoja na hivyo vote, katika hikma za Allah kabaki mpaka kazeeka na akazaa akafa hivyo. Mtu mwenye haraka haraka huyu adui si auliwe tu, ache kusumbuana. Si Allah angemuua mapema, ache kusumbuana. Allah anamuacha adui kwa njia nyingi. Kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Kila mtume tumemjalia adui wa kishaitani, shaitani wa kijini na kibinadamu, wanapeana maneno mabaya mabaya kumuuzi mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah angetaka wangefanya hivyo. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, katika kila kijiji tumejalia wagomvi wa mitume, wagomvi wa mashekhi. Allah angetaka hangefanya hivyo. Kwa hiyo Allah iko na hikma zake. Miongoni mwa hikma zake kuwatoa katika migongo yao wale maadui Watu watakuja kunusuru umma. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Taif akampiga mawe, malaika alikuja kumuomba idhini aangamize Taifa. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, arju, nataraji, an yukhrija Allah min aslabihim man ya'buduhu wa yuwahhiduhu, au kama qala, nataraji katika migongo yao watoke watu watakuja kumwabudu Allah peke yake. Kwa hiyo tukufu Islam, kuzaa watoto ni faida kubwa. Migogoro ya ndoa ambayo inapatikana leo ingekuwa hamna faida isipokuwa kuzaa watoto wema, watakuja kuombeeni dua, watakuja kusali, kutoa zaka, kwenda hija, ilikuwa inatosha. Kilichonileta hapa haya maneno yote ni nani? Huyu jamaa Ikrima ibn Khalid ibn Sa'id ibn al-As ibn Hisham ibn Mughira al-Makhzumi. La muhimu sana, huyu jamaa ni thiqa muttafaqun alayhi, wamekubaliana wote wana wa hadithi kama ni thiqa. Lakini katika hii sehemu na huyu umri wake pako jamaa mwingine anaitwa Ikrima ibn Khalid ibn Salama ibn Hisham ibn Mughira al-Makhzumi, katika ukoo ule wa Abu Jahl, lakini yeye alikuwa ni dhaifu. Sasa hawa watu wawili kwenye elimu ya hadithi, mtu anaweza kaenda kudhoofisha hadithi au kuisahihisha kwa kumzania ni huyu, kumbe ni yule mwingine. Ndio utasikia watu wa hadithi wanatofautiana. Kuna mtu anasema hadithi ni sahihi, mwingine anasema ni dhaifu. Kuna wakati sababu inakuwa ni hivi, ni mtu mmoja, jina lake ni limoja na jina la baba yake ni limoja, na huenda hata jina la kabila lake ni limoja, lakini huyu anakubalika, huyu hakubaliki. Sasa mtu mwenye ana uvivu wa kufanya bahthi anajua kama ni yule dhaifu, anafanya sema hadithi ni dhaifu, kumbe ni sahihi. Ndio maana Ibn Hajar akapiga rad baadhi ya ulama walivodhoofisha hadithi katika hii sampuli, akasema wa dhanna almutaakhiruna annahu dhalika ad-da'if fadha'afa al-hadith falam yasna'u shay'a, fadha'afu al-hadith falam yasna'u shay'a. Kuna hadithi Ibn Hajar anasema hivyo, wakaenda waliochelewa katika wana wa ilmu wakasema kama ni yule dhaifu, wakadhoofisha hadithi, wakawa hawakufanya haki. Hilo ndio limenileta katika hii isnad. Na jambo la pili, ilikuwa kama desturi yetu, kama jinsi tulivyomchakachua Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwa kifupi tarehe yake, kuzaliwa kwake, mama yake, baba yake, tufanye hivyo kwa Ibn Umar, lakini hatutofanya hivyo. Hatutofanya hivyo kwa Ibn Umar leo, huenda tukafanya hivyo kwenye hadithi zingine atakazokuja huko mbele. Maana Ibn Umar ni katika mukthirin, ni katika wale wasahaba ambao wamepokea hadithi nyingi. Ni yani maana yake haiwezekani 40 Nawawia yote iishe Ibn Umar amepokea hadithi moja, haiwezekani. Kwa Umar sawa, inawezekana, na kwa maswahaba wengine inawezekana, kina Ali, wale maswahaba wakubwa wakubwa, lakini wa maswahaba wadogo wadogo, hasa Ibn Umar, hasa Aisha, hasa Abu Huraira, hasa Anas, Jabir, ni vigumu hadithi hiyo ni moja tu kwao. Kwa hiyo tutamzungumzia, lakini nilichotaka hapa katika hii ni faida ya pili, nilichokusudia hapa ni huku kwa Ibn Uthaymeen anasema an Abi Abdirrahmani, aliitwa hivyo Abi Abdirrahmani, hadhihi kunya, ndiyo kunia yake Abdullah ibn Umar, hadha ismu alam. Wal kunya, kunya ni neno la Kiarabu limeshaanza kutereza kwenye Uswahilini, Uswahilini lishaanza kutumiwa. Kunia yako nani wewe? Kwa hiyo tunataka tujue kunia maana yake nini. Kullu ma sudira bi abin au ummin au akhin au khalin au ma ashbaha dhalik. Ibn Uthaymeen anasema kwenye sharhu al-Arba'in an-Nawawiyya ya Ibn Uthaymeen rahimahullah, kunia maana yake ni kila jina ambalo mtu ameanzia baba fulani au mama fulani au kaka yake ya fulani, kaka fulani, dada fulani, Au mjomba fulani na vya kufanana na hivyo. Hiyo ndo kunia. Afrika lilikuwa litumiki sana isipokuwa kwa watu wenye shazaa, na watu wenye shazaa halitumiki sana sana, ilikuwa kama ni kupita tu njia, lakini ni adabu, ni katika heshima na adabu kumwita mtu baba fulani. Na ndio maana hii adabu imekaziwa kwa Waarabu sana, mpaka na mtu mwenye jazaa wakawa wanamuita. Abubakar Siddiq hana mtoto anaitwa Bakr. Abubakar hakuna mtoto anaitwa Bakr, lakini akawa anaitwa Baba Bakr. Abu Huraira hana mtoto anaitwa Huraira, akawa anaitwa Abu Huraira, Baba Huraira. Ummu Abdullah Aisha hakuwahi kuzaa Aisha, lakini akawa anaitwa Mama Abdullah. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kama jambo hili Waarabu wamelisisitiza na ni katika adabu. Tuwe tunajitahidi sana kuitana baba fulani, mama fulani, kaka fulani, dada fulani, ya ukhta Haruna. Tunasikia kwenye Qur'an, ma kana abuki mraa sawi. Hata wana wa Israeli sio Waarabu tu, wakashindwa kumuita Maryam, ya Maryam, wakasema dada yake na Harun. Hiyo ni katika heshima, na ndio maana mshairi Alhajizu man warra walam yukanni, eti mwenye kushindwa mara nyingi anakuwa anatumia tauria. Mtu mwenye kushindwa mara nyingi anatumiaga tauria, hana uwezo ndio anakimbilia kwenye tauria, yani fumbo. Lakini mwenye uwezo huu anaita, na mwenye kujiamini anatumia kunia. Yani maana yake mtu akikuita kwa mafumbo kana kwamba hataki umsikie, lakini mtu akikuita kwa kunia maana yake anataka umsikie na anajiamini na yuko tayari kwenye mapambano. Na ndio maana ukichunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika heshima yake, hata kwa wagomvi wake alikuwa anawaita kwa kunia. Kuna kisa kirefu nakusudia kasehemu kadogo, na nikikileta chote wakati wangu wa darasa wote umekwisha, na nikitamu nitakikatakata nikutie uroda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifika, kana ashja'a an-nasi sallallahu alaihi wasallam, uridat alayhi al-mughriyat min malin wa mulkin wa sharafin wa jahin wa nisa'in nadhir an yatanazala an da'watihi fa aba dhalika al-'arda wasdarahu wa rafadahu mutamayyizan kallaythi jisa arinuhu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ushujaa wake walimletea vishawishi, mali nyingi, ufalme, utukufu na wanawake wazuri wazuri, ili aache dawa. Akakataa biashara hiyo na akaipinga vikali sana, kana kwamba ni simba kavamiwa mtoto wake, heshima yake imevamiwa. Qala qailu Quraish ya ma'shara Quraish innahu wallahi qad nazala fikum amrun ma ataytum lahu bihila qad kana Muhammadun ghulaman hadatha fikum asdaqakum haditha wa a'zamakum amana hatta idha ra'aytum ash-shayba fi sudghayhi qultum sahir kahin sha'ir majnun wallahi ma huwa bidhalika fanzuru fi sha'nikum. Mtu mmoja mwadilifu wa Kikuraishi aliwaambia Quraish, kuna jambo limewatokeeni nyinyi hamna ujanja kwalo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoto mdogo kwenu, akaishi ujana wake wote kwenu, mkawa mnampakiza masifa na misifa, wengine mnamuita mkweli wetu kwenye maneno, mzuri wetu kwenye hifadhi, katika kuhifadhi amana. Hadi mlipoona tayari ameanza kuota mvi, mnaanza kusema eti kwamba ni mchawi, wengine ni mfumo, wengine mshairi tu, mwimbaji, wengine mwenda wazimu. Jamani, sio kweli, haiwezekani kauli zenu zipingane hivyo. Jitizameni.
Wakuraishi baada ya mzunguko wakagundua kweli tumekosea hapa, tunafanyaje sasa? Wakawa wamekubaliana, ajma'u ra'ayahum ala an yufawada wa yughra bid-dunya wan-nisa wa huwa al-qailu sallallahu alaihi wasallam fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa. Wakaamua waende kufanya naye deba, wamkusanyikie Mtume sallallahu alaihi wasallam wamfanyie deba na wamshawishi kwa dunia na wanawake. Na yeye alisema ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Wakaamua kumchagua Abul Walid Utba. Kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaanza mukaddima mzito tena kwa kinyume na adabu, eti ya Muhammad. Hiyo ni kinyume na adabu. Ya Muhammad, anta khairun am Hashim, anta khairun am Abdul Muttalib, anta khairun am Abdullah. Falam yujibhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'annahu yuridu hidayatahu. فمن الحكمة ألا يدخل معه في معاركة جانبية يعيقه من ذلك الهدف. Kamfuata anamwambia Mtume, ewe Muhammad, wewe ni bora kuliko Hashim babu yako, wewe ni bora kuliko Abdul Muttalib babu yako, wewe ni bora kuliko Abdullah baba yako. Mtume hakumjibu kwa sababu Mtume anataka kumuongoza. Na katika hikma Mtume akagundua kwamba asiendi kwenye vita ya pembezoni. Hapa kuna vita iko katikati. Sasa ameanza vita ya pembezoni. Laqad kana biimkanihi sallallahu alayhi wasallam an yaqul ana afdal wa sadaq fa huwa sayyidu waladi adam ajma'in, lakinahu bidhalika qad yudhi'u al-fursa adh-dhahabiyya min hidayati hadha ar-rajul. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na uwezo wa kusema mimi ni bora kuliko wazee wangu hao, lakini ilikuwa angepoteza fursa ya dhahabu ya kumuongoza huyu jamaa. Kivipi? Wakana biimkanihi an yuthna ala abaihi bima fihi min sifatin hamidan, lakinahu bidhalika yutihu alfursata liutbata an yulzimahu lima yatarattabu ala dhalika min ittiba'i dinihi wa qad fa'al. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuwasifu wazazi wake, walikuwa na sifa nyingi nyingi nzuri, lakini angempa fursa Utba ya kumlazimisha kufuata dini yao, na alifanya hivyo. Mtume akaamua kuacha kujibu swali hilo kwa sababu aliona ili swali haliko kwenye point yenye imemleta Utba. Lakini Utba alimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuna anakwepa, yani ni mtego alimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtego huyo Mtume kutoka ilikuwa ni ugumu. Utba akamfahamu Mtume kama amekwepa mtego huyo, na ndio maana aliposhindwa kujibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Utba akautegua mtego, akamwambia in kunta tazumu anna haulai khairun mink faqad abadu al-alihata allati ibt. So unasikia ule mtego, sema kama wazazi wako ni bora kuliko wewe, na ndio inajulikana. Wanadamu wote wakimwona mtoto anasema yeye ni bora kuliko baba yake, wanafikiri ni mpungufu, hafai. Sasa ndio si Waarabu walivyokuwa wanajua na wenyewe hivyo. Kwa hiyo tukuzanie vizuri, kana kama Utba anamwambia mtu tukuzanie vizuri, sema kwamba wao wazazi wako ni bora kuliko wewe, basi waliabudu unavyokataa na wewe unalazimika uabudu, uwafuate bora zako. Wa in kunta tazumu annaka khairun minhum faqul hatta nasma' qawlaka wallahi ma ra'ayna sahlatan ashhama ala qaumihi mink farraqta jama'atana wa'ibta dinana wa fadahtana wallahi ma nantadhiru illa mithla sayhati al-hubla fayaqumu ba'duna bi ba'din bisuyufi fanaqtatila hatta yatafana. Na ukidai kwamba wewe ni bora kuliko wao, liseme leo tulisikie, utakuwa hakuna mzoga mbaya kama wewe. Umekuja ukatufarikisha umoja wetu, ukaibisha dini yetu, ukatufedhehesha. Hivi sasa tunasubiri tupigane sisi na wewe mpaka tuishe sote. Kwa hiyo ni dosari kusema kama unawashinda baba zako ubora. Haya yote hiyo ni vita ya kipembeni. Lakini kilichomleta Utba ni vitu vinne. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tatizo lako mpaka utangaza tangaza utume na kuaibisha wazee wetu na waungu wetu, ikiwa tatizo ni njaa, tutakupa pesa, utakuwa tajiri kuliko sote. Na kama sio hilo, unataka utukufu, tutakupa wewe, ndio utakuwa shefu hapa Maka. Hakuna rai itazungumzwa na kupasisha isipokuwa wewe umeshiriki, wewe umeipasisha. Na ikiwa tatizo ni wanawake, unataka wanawake wakusifu, Tutakupa wanawake wa Kikureishi 10 wazuri wazuri, chagua utakao. Na ikiwa tatizo ni majini, unaumwa kichwa, tutakutibu. Mahalu shahid, mtu asizaga nitoka kwenye darsa, lakini mahalu shahid ni haka kitu kamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia vishawishi hivi vya Utba, sikia majibu yake sasa. Kamjibu, kamwambia kwanza ukiona hivi vishawishi watukufu wa Islam, unaweza ukamkubalia huu mshairi alivyosema, falau kana alhadida lalayanuhu walakin kana ashadda min alhadid. Ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni chuma, wangekilainisha wa Quraish, lakini Mtume alikuwa ni mgumu kuliko chuma. Fi hilmin wa rahabati sadrin a'rada an turahati Utba wa arda an sibabihi wa qala fi adabi nubuwati yuknihi. Hapa kwa upole kabisa na kifua kipana kajifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hakuona matusi ya Utba, anamwita kwa kunia, adabu nubuwa, fi adabi nubuwati yuknihi, kwenye adabu ya utume anamuita kwa kunia. Mnakumbuka yeye alimuita ya Muhammad, na mtume kuna watoto angemuita ya Abul Qasim, ndio heshima, lakini kwa sababu ana hasira naye, sehemu ni sehemu ya hasira ya kulaumu, ndio maana hamuiti majina mazuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapuuza hasira zake. Fi adabi nubuwati yuknihi. Hapa tupata faida. Kumbe kunia ni adabu ya utume, sio adabu ya Waarabu tu, ya utume. Kwa hiyo insha Allah tutajitahidi kuitana kwa kunia. Watukufu wa Kiislamu, hiyo ni faida ya pili. Ama faida ya tatu, kisa hichi kilikuwa na sababu gani? Faida za leo ni nyeti nyeti kweli, wallahi. Allah awajaze kheri wasimamizi wa hivi vikao na vinginevyo vya ilmu, na tuendeleze. Isikilizeni faida. Nimewahi kuitoa kwenye darasa za Bukhari, lakini madamu hizi darasa zetu ni chache chache, fupi fupi, na wanazifuata watu wengi kuliko za Bukhari, maana za Bukhari zina ilmu kubwa. Nimeona nirudishe faida, ni nyeti, inatukumba sana, inatuhusu sana, hasa hasa watu ambao wako katika hivi vijiji, lakini hivi ishakuwa ni afadhali wale watu wa majihadi, wa kupenda jihadi, watu wanatoka ghafla eti tuenda kwenye jihadi. Hii faida isikizeni na tegeni masikio kwayo. Faida ya tatu, hii hadithi iko na sababu mpaka itamkwe. Nani ameitamka? Ibn Umar radhiallahu anhu. Sikia sababu. Sami'tu Ikrima ibn Khalid, yule Ikrima hapa tumemtaja, yuhadithu Tawusan anna rajulan qala li Abdillah ibn Umar ala taghzu, faqala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bunya al-islam ala khamsin. Mtu mmoja na kushangaa, bwana uendi kwenye jihadi, umekaa tu, imani yako iko wapi? Kama leo hawashe wale vibaraka, hawashe wale wanaogopa jihadi. At-tarikhu yu'idu nafsahu, tarehe inajikariri. Anamtia dosari Ibn Umar, kwani hauendi kwenye jihadi? Ibn Umar akamjibu, ni mambo matano tu, jihadi haimo, ni shahada, sala, zaka, saumu, hija ndugu. Na alikuwa ameashiria jambo nyeti kweli zuri Aba Akram mwanzoni mutangulizi kwamba kuna ulama waliongeza sharti ya sita hapa au nguzo ya sita ambayo ni jihadi. Akawa ametuachia mlango tu ya chakachue masala. Walillahi alhamdu, katika masala tumeaikalia na tumeandaa na tunanasibisha elimu kwa Allah, wa nisbatu alilm ilayhi aslam kama yakulu Abu Akram kathiran, kama kisa anavyosemaga Abu Akram mara nyingi. Kwa hiyo tukufu Islam, hapa Ibn Umar anampiga radi huyu jamaa ambaye kamvamia kumtia dosari kutokwenda kwake jihadi.
Kuonyesha kama Uislamu ni mambo matano, jihadi haimo. Na hili linafanana na lingine, wakati vita za maswahaba baina yao kwa baina yao, Waislamu kwa Waislamu, kuna mtu aliwahi kumwambia Ibn Umar, sisi tunaenda kughayir munkar, kubadilisha munkar, ubaya. Yaani watu walikuwa wanadai kwamba uongozi wa Kiislamu ni uongozi mbaya, inabidi kubadilishwa, uongozi wa Uislamu ubadilishwe. Wakati wa kina Hajjaji Ibn Yusuf al-Thaqafi al-Mubir, mwagaji damu sana, watu walikuwa wanaona kama hafai kuwa kiongozi. Baadhi ya watu wakataka kutoka chini ya taa ya kiongozi, wakamwomba Ibn Umar awasaidie, wakamlaumu kwa aya. Allah amesema kwenye Qur'ani, waqatiluhum hatta la takuna fitna, wapigeni vita mpaka fitna iondoke. Twende tukapigane jihadi mpaka tutoe fitna. Ibn Umar akamjibu akamwambia, nahnu qatalna hatta la takuna fitna, sisi tumewahi kupigana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili fitna isiwepo, tukapigana Waislamu na washirikina. Wa antum turiduna an nuqatila hatta takuna fitna, nyinyi mnataka tupigane na Waislamu kwa Waislamu wenzetu ili fitna iwepo. Allah, subhanallah, sikia maneno. Jihadi ni baina ya Muislamu na kafiri ili uondoe fitna ya shirk, lakini jihadi ya Waislamu kwa Waislamu ndiyo fitna yenyewe, wala haiishi. Usisubutu hata siku moja kwenda kupigana na Muislamu mwenzako. Hiyo ndio jumlatan. Sasa je, jihadi ni nguzo ya sita? Anajibu Ibn Hajar. Leo nitaingia kwa Ibn Hajar pia. Lam yadhkuri aljihada li'annahu fardu kifaya wala yata'ayyan illa fi ba'd al-ahwal. Jihadi ya kuzungumzwa kwa sababu jihadi ni faradhi ya kutoshelezeana na haiwakumbi watu wote isipokuwa kwenye baadhi ya hali. Walihadha ja'alahu Ibn Umar jawaba sa'il, na ndiyo maana Ibn Umar akamjibu yule mwenye alitaka kwenda kupigana jihadi, anamlazimisha kwenda kupigana jihadi. Anataka kumwonyesha kama jihadi haiko kama hivi vitu hivi. Wazada fi riwayati Abdurrazzaq fi akhirih wa inna aljihada min al-amal alhasan, na akazidisha kwamba jihadi ni katika kitendo kizuri tu. Jihadi ni kitendo kizuri, lakini haifikilii hizi nguzo tano. Wa aghraba Ibn Battal fazama anna hadha alhadith kana awwala alislam qabla fard aljihad wa fihi nadhar bal huwa khata'un. Sasikia katika ulama wanasema kwamba jihadi inaingia katika nguzo za Uislamu za kuwa ni sita. Hii hadithi haikutajwa kwa sababu ilikuwa kabla jihadi haijakuwepo. Hao ni katika ulama wanasema kama nguzo za Uislamu ni sita. Ibn Hajar anasema hapana, bal huwa khata'un, fihi nadhar, bal huwa khata'un. Hiyo ni kosa. لأن فرض الجهاد كان قبل وقعة بدر، وبدر كانت في رمضان في السنة الثانية، وفيها فرض الصيام، وفيها فرض الصيام والزكاة بعد ذلك والحج بعد ذلك على الصحيح. Hii hadithi ilikuwepo na jihadi ishafaradhishwa, haikutajwa. Jihadi imefaradhishwa baada ya vita ya Badr. Afwan, imefaradhishwa kabla ya vita ya Badr. Na Badr ilikuwa mwaka wa pili Ramadhani, na katika huyo mwaka ndipo saumu imefaradhishwa na zaka na hija kafaradhishwa baada ya hapo. Kwa hiyo jihadi imekuwa ishafaradhishwa, ilikuwa kuwa lazima. Ingekuwa jihadi na yenyewe ni nguzo, ingetajwa kwa hii hadithi, imetajwa baada ya jihadi. Kuna baadhi ya ulama wanasema hii hadithi imetajwa kabla jihadi haijafaradhishwa, ndio maana haikuwekwa, lakini jihadi inaingia katika hii hadithi. Jibu ni kwamba hapana, jihadi imefaradhishwa kabisa, watu wanafika Madina, jihadi ikafaradhishwa. Na hii hadithi ya mambo matano ikatajwa baada ya hapo. Ingekuwa jihadi ni faradhi, ni sharti, ni nguzo, ingetajwa. Kwa hiyo tukufu Islam tunabaki na vitu ambavyo ni faradhi. Pako tofauti ya nguzo na faradhi. Sawa eh? Faradhi yani maana yake wajib, lazima. Ni kitu ambacho kikikosekana faradhi Ni kitu ambacho kikosekana, ile ibada inakubalika, ile ibada inakubalika, lakini ikiwa umekiacha kwa makusudi unapata dhambi. Ibada inakubalika. Nguzo ni kitu ambacho kikosekana, ibada inaporomoka. Mfano kama swala iko na nguzo na iko na faradhi. Miongoni mwa faradhi za swala au wajibu wa swala, unaona ukisali rakaa 4 dhuhur, ile tahiyatu ya kwanza ni faradhi, ni wajibu. Ukiisahau unaweza ukaendelea na sala yako ukaleta sijida za mbili zile za kusahau mwisho, sala inakubalika, sala inakubalika, sio mpaka uirudi upya. Lakini nguzo ni kama vile takbiratul ihram. Ukiingia kwenye swala umesahau takbiratul ihram, sala yako yote imebatilika. Kwa jihadi ni nguzo, jihadi afwan ni faradhi, ni jambo la lazima. Kuna wakati inakuwa lazima kwa kutoshelezeana, kuna wakati watoto wanalazimisha kutoka. Kama gisi sio jihadi tu, hata wazazi kuwafanyia wema wazazi ni jambo la lazima. Lakini nguzo ni hizi tano, zisikosekani. Zikikosekana kwa ni dosari kubwa. Na hapa ndio nafika naingia kwenye faida yangu ya haya mambo manne, ama mambo matano ni nguzo. Ukiacha limoja, wewe si Muislamu, wewe si Muislamu. Lakini jihadi ukiacha, wewe ni Muislamu. Kama umeacha kwa makosa unapata dhambi, ukitubia unasameheka, wa illa unaweza kuadhibiwa. Acha nitoe mfano wa ndoa. Ndoa tu wanakuwa nafahamu sana masala ya ndoa. Katika ndoa pako nguzo na pako kitu cha wajibu. Nguzo ni kama walii. Ukitaka kuoa lazima walii awepo. Umeoana na mwanamke hakuna walii, wakaja kuwatolea mawaidha bana, mmeoana bila walii, ile ndoa mnairudia. Lakini kitu cha faradhi kwenye ndoa kama mahari, mahari ni faradhi kuitoa, lakini mmeoana bila mahari, bwana, mmeshatoleana mahari, hatukujuaga, toeni. Mimi sina uwezo, toa. Mimi sitampa, siku ya kiyama utaulizwa. Lakini ndoa ipo, watu wakwambia ni rudieni ndoa, mpeane mahari. Umeshafahamu maana tofauti ya nguzo na faradhi. Kwa hiyo hivi vitu vitano ni nguzo, inaporomoka, unaporomoka Uislamu wa mtu vikikosa. Lakini jihadi, wazazi kuwatendea kheri, kuoga udugu, hayo yote ni mambo ya faradhi. Lakini mtu akiyaacha bado ni Muislamu, inatazamwa tu aliacha kwa njia gani. Tuingie kwenye faida ya tano. Hii kauli yetu tukipiga mbizi zaidi tutakutana haiko sawa, hasa pale tuliposema kwamba shahada ndio inahitajika. Shahada, mtu akishakuwa na shahada kwisha kazi nyingine haihitajiki. Ibn Hajar anasema ile neno la falsafa, fa in qila al-arba'atu al-madhkura mabniyatun ala ash-shahada idh la yasihu shay'un minha illa ba'da wujudiha fakayfa yudhamm mabni ila mabni alayhi fi musamma wahid. Mtu sasa akatazama akasema, bwana, mimi nishagundua kwamba haya mambo manne si nguzo kwa sababu yamejengelea kwenye shahada. Shahada ikipatikana manne hayapatikani, maini hayo yakitaka sipatikani. Cha muhimu ni shahada. Mtu akasema hivyo. Kwa hiyo nguzo ni shahada tu, haya mengine yote sio nguzo. Hasa akasema mtu hivyo. Jibu ni kama jinsi alivyomjibu Ibn Hajar Asqalani rahimahullah. Wa mithaluhu albaytu min ash-sha'r yuj'al ala khamsati a'mida ahaduha awsat wal baqiyatu arkan fama dama al-awsat qa'iman famusamma al-bayt mawjud walau saqata minhuma saqata min al-arkan. Jibu la huyo mtu wa falsafa ni jibu la kifalsafa lingine. Hivi vitu vitano na shahada ikiwemo ni kama nyumba ya majani iko na nguzo tano.
Nne zimezunguka, moja iko katikati. Fa idha saqata al-awsat saqata musamma al-bayt. Falbaytu bin-nadhar ila majmu'ihi shay'un wahid wa bin-nadhar ila afradihi ashya. Hii nyumba iko na nguzo ya katikati ambayo ndiyo kisegamizi. Zile nguzo zingine ni usaidizi. Ikianguka nguzo katika nguzo za pembeni, nyumba bado inabakia, kwa sababu ile ya katikati ndio imeshikilia nyumba. Sawa? Ikianguka nguzo ya katikati, nyumba imekwenda. Famadama al-awsat qa'iman famusamma al-bayt mawjud walau saqata mahma saqata min al-arkan. Maadamu ile nguzo ya katikati ingaliki, basi nyumba ingaliki hata zikianguka hizi za pembeni. Fa idha saqata al-awsat saqata musamma al-bayt, ile ya katikati ikianguka, nyumba yote imeanguka. Kwa hiyo hii nyumba tukitazama nguzo zake zote kwa mkusanyiko inakuwa ni kitu kimoja. Hii nyumba kwa zile nguzo zake zote na za pembeni inakuwa ni kitu kimoja. Lakini tukitizama nguzo moja moja inakuwa ni tofauti tofauti. Kwa hiyo tofauti nasema mtu akiwa na shahada mbili akaacha hija si kafiri. Mtu akiwa na shahada mbili akaacha kuswaumu, yani tasahulan tu wanasema kwa uvivu tu, si kafiri. Mtu akiwa na shahada mbili akaacha kutoa zaka si kafiri. Panabaki sasa mtu akiwa na shahada mbili akaacha swala tasahulan, hayo tuyaache kwanza, lakini tushafahamu kwamba mtu akiacha hija au swaumu ya Ramadhani au zaka kwa uvivu, hapana kwa kupinga, kwa uvivu, akipinga anakuwa kafiri. Kwa uvivu huyo si kafiri, kwa sababu ile nguzo ya katikati ingaliki shahada mbili. Lakini swala as-sahihu wallahu alam, ukiacha swala tasahulan, kwa uvivu, umekufuru, wewe si Muislamu, wewe si Muislamu. Kwa hiyo tofauti faidika kwamba hii falsafa ambayo baadhi ya watu wanaweza kaileta hapa imeangukia pua kwa njia mbili. Njia ya kwanza, nguzo si moja tu, sio shahada tu na sala inaingia. Na jibu la pili, shahada kusema ijidhatiti mpaka na nguzo za kubakia ziwepo. Kama ile ile nyumba ikiwa na nguzo yake ile ya muhimu ya katikati, zikaanguka zile nguzo zote za pembeni, ile nyumba itakuwa kwenye mashaka. Na ukiwa na shahada tu, huna saumu, huna zaka, huna hija, nguzo yako inakuwa na mashaka. Allahumma ikiwa una uwezo. Ama swala sasa, swala ukiacha wewe si Muislamu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, baina ar-rajuli au baina al-mar'i wa ash-shirk wal-kufr as-sala faman tarakaha faqad kafar. Baina ya mtu, yani kiziwizi cha mtu kuwa kafiri ni swala. Maadamu uko na sali wewe si kafiri, lakini ukiacha sala wewe ni kafiri. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha sala wewe kafiri. Lakini utasikia mtu anakuambia, sasa watu wanashindwa kwenda kuwasalia watu, mnahukumu maiti kama alikuwa asali, simwachie Mungu ndo atamhukumu. Nyinyi wewe kama maiti kuna wakati anahukumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna wakati anataka kusalia jeneza, anauliza huyu maiti iko na deni? Ndiyo, msalieni maiti yenu, simsalii. Mtume akamwachia kumsalia mtu amejiua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaacha kuwasalia watu walikuwa na madhambi makubwa, madhambi makubwa ambayo bado angaliki Waislamu. Acha sasa madhambi ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Mtu asiyesali hasaliwi. Jamani, zingatieni haya mambo, hasa katika hizi nchi za Ulaya hizi. Watu wengi wamekuja zao wakajivinjari, wakaenjoy, wakamsahau Mungu.
Wa idha adhaqna al-insana minna rahmatan min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li wama adhunnu sa'ata qa'ima wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna. Watu wako wanafanya hivyo wakiwa kule Maafrika, watu wako vibata bana, wanakuwa ni wacha Mungu msikitini, machozi analia, lakini akija zake mitoni anamsahau Allah na anasema kama kiama hakipo na kama kitakuwepo mimi nitakuwa ni mtu wa mitoni kule Ulaya, mtoni ya peponi. Watukufu wa Kiislamu, maswahaba na matabi'i wanakubaliana kwamba mtu mwenye kuacha sala ni kafiri. Tasahulan, lakini tuko kwenye masala ya tasahul, kwa uvivu, ama masala ya juhudan hayo yashakuisha, kwa kupinga wewe ni kafiri. Kwa katika nguzo za Uislamu swala, watukufu wa Kiislamu. Hapa naweza nikanukuu kidogo kauli mbili tu kwa kifupi za kuonyesha kwamba mwenye kuacha sala ni kafiri. Kauli ya kwanza, Umar ibn Khattab anasema amma innahu la hadha fi al-islam li ahadin taraka swala. Umar huyo Ibn Khattab, hamna fungu la Uislamu mtu mwenye aliacha sala. Acha kwanza hadithi ya Mtume nishaisema, maswahaba sasa. Ibn Mas'ud, Jabir, afwan, Jabir bin Abdullah, sahaba, wanamuuliza ma kana yufarriqu baina al-kufri wal iman indakum min al-a'mal fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, qala sala. Ni kitu gani ambacho ilikuwa mnafarikisha baina ya ukafiri na imani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jabir huyo anajibu ilikuwa ni swala. Swala. Subhanallah, hapa naona kauli nyingi sana za maswahaba kwamba kuacha swala ni ukafiri. Na ndio maana kama patakuja khilafu, watu wakasema mtu akiacha sala kwa uvivu si kafiri, hiyo itakuwa ni baada ya maswahaba na matabi'i. Hatujaona kauli ya sahaba au tabi'i anasema kwamba si ukafiri. Kwa hiyo khilafu imekuja baada ya ijmaa. Lakini la yafutuna shay'an, isitupiti faida fulani tuseme hapa. Anza kasema mtu la, kumbe mtu mwenye asali asaliwi. Sasa tunafanya vipi sisi? Tuko na ndugu zetu, wadogo zetu, wakubwa zetu, mama zetu, baba zetu walikufa hawasali, walikuwa hawajui maskini hiyo hukumu kama ni ukafiri kuacha sala. Tunawasalia au tuwasalii? Nakupa hawa watu watano, shaka kuwasema, narudia tena ili wazingatiwe. Watu wenye kuacha swala wako sampuli tano. Sampuli ya kwanza, mwenye kuacha sala hamna khilafu hata kwa alimu mmoja kama huyo ni kafiri hasaliwi. Mtu kwenye ligala sasa, mimi sikubali sala, ni uongo uongo tu. Sala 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 gani? Huyo ni kafiri Sheikh, hasaliwi atakapokufa, wala hashikiliwi kama ni Muislamu, habebelewi. Mtu wa pili kaacha sala kwa uvivu, anapenda mechi, anapenda filamu, ni mvivu, hasali kabisa, ndio miaka yake yote anaishi hivyo, kwa na sali. Huyo naye ni kafiri kwa ushahidi ambao tumeutoa huko nyuma. Mtu wa tatu hahifadhi sala, anakuwa na sala lakini hahifadhi. Watu wengi wako sana huko Maulaya, akiwa pamoja na watu wanasali, mkimshtukia na sali Ijumaa mnamuona msikitini, Ramadhani, lakini sala zingine hasali, yani maana yake hahifadhi sala. Huyu akifa tunamsalia, huyu ni Muislamu, Muislamu wenzetu, hahifadhi tu sala. Na mtu wa nne ameacha, hakuja na sala lakini hajui, asikiagi mawaidha. Hawa watu wako sana Ulaya, hakuja nasikia mawaidha, hajui kama anakuacha sala ni ukafiri, hajui, hajawahi kusikia. Huyu akifa tutamsalia, lakini tunabainishia wenye kubakia hai, bwana jamani, huyu jamaa jambo alikuwa anafanya libaya, kwa nini nasikia madarasa? Na mtu wa mwisho anasali sala lakini kwenye wakati si wakati wake. Huyu na yeye ni Muislamu, na yeye tunamsalia akifa, na tunamshikilia hukumu za Kiislamu. Watukufu wa Kiislamu, faida ya kufuatia ambayo ni ya nne, hivi vitu, kwa nini hivi vitu? Kwa nini shahada, swala, zaka, Ramadhani na hija? Kwa nini? Anakujibu Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema hivi vitu ukivichunguza utakuta ni mtihani kwa Allah kwetu, kwani ni pako kitu kinaitwa badhlul mahbub wal kaf anil mahbub wa ijtihadul badan. Yani Allah ametukalifisha katika hivi vitu vitano, ukivichunguza utakutana ni kutoa ukipendacho na kuacha ukipendacho na kutesa mwili kwa sababu ya mtihani wa mwanadamu. Pepo uipate bima kuntum ta'malun, kwa gisi mlivyokuwa mkitenda. Pepo sio bure. Kutoa mahbub, kutoa unachokipenda maana yake nini? Zaka. Zaka mali ni kitu mtu anapenda, kitoe sasa. Ndio maana Allah akatutia dosari kwenye Qur'an, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu anapendaga sana mali, watuhibbuna almala hubban jamma. Allah katuumba katuwekea mapenzi ya mali kwenye nafsi zetu. Ndio maana ili ionekane kama mtu amejisalimisha kwa Allah kuwa Muislamu, inabidi atoe kile anachokipenda, zaka. Kwenye fungo lako la mali toa. Walkafu anil mahbub, katika hivyo vitu vitano utakutana kuna kitu ambacho ni kuacha ukipendacho, kama jinsi ilivyo kwenye swaumu. Katika hadithi al-Qudusi, yada ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, mwanadamu anaacha chakula chake, kinywaji chake, matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Hapo ndio inaonekana kwamba huyu kweli ana imani. Unaacha chakula, kila mtu anapenda kula, hakuna mtu anaweza kaishi bila kula, kunywa na matamanio yako unayaacha hapo kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pia pako kutesa mwili, sala, unaamka alfajiri, sio usingizi mtamu, kitanda kizuri, unaacha kazi, unaenda kusali. Si mambo ya kawaida. Unaacha ligala, unaacha mechi, unaacha filamu kwa sababu ya sala. Ndio maana haya mambo yakawa katika nguzo za Uislamu. Naam, faida nyingine ni kwamba iqami swala wa itai zaka wa sawmi Ramadan wal hajj. Maana yake nini? Maana yake ni kudumu kwazo. Sio eti unasali, mimi nishaga sali naacha kusali, nishatoa zaka naacha, nishaga swaumu naacha. Malengo hapa ni kudumu na swaumu mpaka unapokufa. Wa'budi rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka unakufa. Kwa hiyo hapa iqami swala wa itai zaka ni kuyafanya kudumu nayo mpaka unakufa. Ama hija yenyewe ni nguzo ya mara moja kwenye umri, na ukizidisha nurun ala nur, ukizidisha nurun ala nur. Naam, dakika zangu zimekwisha na mimi nabakiza hapa mbele yangu faida mbili, nazitoa njiani haraka haraka, ingawa ni ndefu. Samahani. Naam, watukufu wa Kiislamu, faida nyingine ilikuwa ni kuhusu mtu ameanza kutoa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya shahada ya Allah, inakuwa vipi? Ibn Hajar ndo amezungumzia haya masala.
Ishtarata al-Baqillani fi sihhati al-islam taqaddum al-iqrar bit-tauhid ala ar-risala wa lam yutaba, ma'a annahu idha duqiqa fihi bana wajhuhu wa yazdadu ittijahan idha farraqahuma. Falyata'ammal. Al-Imam al-Baqillani aliweka sharti kusema shahada ikubalike mpaka uanze shahadu an la ilaha illa, shahada ya Allah, kisha ndio uje shahada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna alim alimfuata katika hilo, lakini ukichunguza kauli yake utakutana iko wazi, na itakuwa wazi zaidi pindi utakapoifarikisha. Mfano mtu akasema shahadu anna Muhammad rasulullah, mbona useme shahadu an la ilaha illa Allah? Bado hii Allah kwa mmoja, hii sijaelewa vizuri. Baada ya muda hivi nimeelewa shahadu an la ilaha illa Allah, haikubaliki. Ukifarikisha ndio utaona kwamba kabisa inabidi shahada ya Allah ndio itangulie. Watukufu wa Islam, al-Imam al-Baqillani huenda ndio mara kwanza wengi wetu tunamsikia, lakini alikuwa ni imam sahibu al-maqulat, imamu wa akili sana, na ndio maana amevumbua masala kama haya yanayoomba akili. Hakuna aliyeyasemaga masala isipokuwa Imam al-Baqillani. Anza kwanza shahada la ilaha illallah, kisha anna Muhammad ndio anakuja. Imam al-Baqillani ndio kisa anasema Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari, wa shay'u bi-shay'i yudhkar, na kitu kwa kingine kitajwa. Maadamu tuko tunazungumza Imam al-Baqillani, mtu akatuambia nataka nijue baadhi ya vitu vyake vya kiakili. Chukua hivi visa viwili uone kama alikuwa na akili kweli. Jina lake lote alikuwa anajulikana, anaitwa Al-Qadhi Abi Bakr bin Tib al-Baqillani. Kuna akili kweli. Siku moja Waislamu walimtuma kwa mfalme wa Wanaswara huko Uturuki au Roma, lakini wakawa wanamuheshimu Waislamu walikuwa wanamuheshimu sana Imam al-Baqillani, na Wanaswara walipojua kama anakuja kwao na anaheshimika huko kwa Waislamu, wakaogopa huenda akifika hapa hata msujudia mfalme wetu. Wanaswara walikuwa na mfalme wao mpaka leo ipo, ukifika pale unainama, unamuinamia, ndio sijida. Mshaiona hata nyinyi kwa Wakristo anamuinamia padri, hiyo ni sijida katika Uislamu, haijuzu. Hiyo ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Na huyo mfalme wao ilikuwa kila mtu akiingia kwenye ikulu lazima amuinamia, amsujudie. Lakini wanaswara wakasema huyu shehe huyu hatomuinamia Allah. Unao shehe wa haki hamuogopi kafiri, eti wewe shehe wanakusengesha. Acha hivyo bana. Imam al-Baqillani wanajua kama huyu hamsujudii mfalme wetu na itakuwa ni aibu kwa mfalme wetu. Tunafanya vipi? Tutafanya vipi ili amsujudie? Itakuwa ni aibu. Itabidi huyu shekhe tumvamie, tumwadhibu, na tukimvamia Waislamu wanatushinda nguvu, tutapigwa sisi. Na kama hakumsujudia mfalme wetu itakuwa ni tatizo. Kwa nini Waislamu wanatokea kwenye matatizo? Sio tutumia shehe wao modere, kwa shehe wa modere si wako. Yaani kila kitu ni halali. Kimuuliza vipi kuhusu nyumba hizi nyumba za Ulaya za mkopo wa riba, anakuambia ni halali na juzu. Yaani kila kitu kwa kina juzu. So wangetumia mashehe kama hao, wanamtumia huyu jamaa ana kazi ya dini. Wakasema sasa tutamkomesha. Faadkhaluhu min babin saghirin liyadkhula munhaniyan, wakaweka kamlango kadogo kwa mfalme, wakaweka mlango kadogo ili akiingia ainame, akiinama sana kwa msujudia. Kuna si wana vitimbi, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, shaitani anakuwa na wafunulia vitimbi watu wake ili wakujadilini. Tutana watu waovu waovu na mijadala na hoja hoja za kishaitani vile. La, Imam al-Baqillani alipoona ile akasema ni mtego huyu, wanalazimisha mimi nimsujudie, niingie na inama nimsujudie. Sikilizeni akili za ulama Sheikh. Fadakhala mustadbiran mutalaqiyan lahum bi ujuzihi, Fafaala naqidha ma qasaduhu. Hivyo ndio Ibn Taymiyyah anamalizia. Akaingia upande wa nyuma. Unajua maana upande wa nyuma? Maana yake Uswahilini tunajua tunasema tunakuwa tuna neno letu tunasemaga hivi, mtu akiinama akakuonyesha makalio, Uswahilini unasemaga aje? Siwezi kumalizia kwenye darasa, lakini mnalo jibu. Yani akafanya kinyume na jinsi walivyotaka. Wenyewe wanataka amsujudie, amheshimie, amuinamie, yeye akampa makalio. Yani tusi hilo. Hilo ni tusi tena la nguoni. Na mtu anataka kusema la, huyu mama alikuwa na akili. Msema mkatuongeza kangine, aliingia humo ilikuwa ni aje? Alipoingia palikuwa debate humo, palikuwa debate tamtam, chukua tu moja. Wakamletea hoja za kishaitani. Wakamwambia ma qila fi Aisha imraati nabiyikum yuriduna idhhar qawl al-ifk alladhi yaquluhu man yaqulu min ar-rafidha. Wakataka kutia dosari Uislamu. Mbona tusikia mke wa mtume wenu Aisha? Mnamtuhumu kuna kundi la Kiislamu la mtume, kwa sababu Wakristo wenyewe kama Washia ni Waislamu. Hizi habari ni aje? Yani wanataka kumkasirikisha tu. Kuna wakati mtu akikuona hakuulizi kwa kufaidika, anakupiga kijiwe ili ukasirike tu, anakupirikisha, anakupa kineno, hataki umeleweshe, anataka tu kukasirikisha. Na wenyewe akampiga hicho kineno ili wamkasirikishe. Mama yenu, mke wa mtume wenu anasema kwamba ni mzinifu. Wewe unashikaje? Wewe unashikaje? Wewe tasawwar tu mtu anakupiga hilo kwa mama yako, linauma. Sikilizeni sana masheikh. Na Ibn Taymiyyah wanamsifu, wanasema kwamba hivi ulikuwa ukija kumuuliza maswali kwa ukaidi, anakujibu zaidi ya ukaidi mpaka unakasirika wewe. Kuna mtu mmoja aliwahi akamwambia Ibn Taymiyyah, unajua kama Sibawaihi ni nabiyun yuha fi lugha, ni nabii wa lugha ya Kiarabu. Akaambia amekosea kwenye kitabu chake masala 80 huyajui wewe na yeye alikufaga hayajui. Akasirika kweli. Mpaka Imam Dhahabi anakuambia Ibn Taymiyyah akatengeneza maadui yake. Na huyu Baqillani alipoingia akamtia dosari ya Aisha, Aisha mke wa mtume wenu kazini kweli? Aisha mnasema kama mtume Muhammad ni mtume wa kweli, mke wake anazini? Sikia majibu sasa ya kiakili haya. Akaambia Wakristo waliotupiwaga zina ni watu wawili, msisahau, msijisahaulishe. Wanawake wawili katika tarikhi wametupiwa zina, Maryam wa Aisha. Maryam na Aisha. Maryam ni nani? Mama yake ya Mungu wao. Aisha ni nani? Mke wa mtume wetu. Nani mzito katika dini ya wenzao? Huyu ni mke wa mtume, yule ni mama wa Mungu. Fa amma Maryam fajaat bil walad tahmiluhu min ghairi zawjin. Ama Maryam mama wa Mungu wenu akaja na mtoto amembeba. Wa amma Aisha akaja na mtoto amembeba na yeye hana mume. Wa amma Aisha falam ta'ti biwaladin ma annahu kana laha zawj. Ama Aisha hakuzaa, hakujaga na mtoto na alikuwa na mume. Nani kwa itikadi yenu anastahili kutiwa dosari? Nani ambaye tuhuma inakuwa ni kubwa kwake? Tuko na wanawake wawili wametuhumiwa zina, lakini mmoja yuko na mtoto na hana mume, mwingine yuko na mume lakini hana mtoto. Ni nani ambaye tuhuma itamvaa zaidi bila kutizama ni kweli au ni uongo? Nani? Maana swara kabaki mdomo umejaa mate. Fabuhita alladhi kafar, akabutahika kafiri. Kwa hiyo haya ni majibu. Kuna watu wanastahili majibu kama haya. Mtu anakuuliza, kuna maswali mengine sio kumjibu tu mtu kwa urahisi, unamjibu vigumu, vijungu, anabaki na stress wiki tatu, mwezi mzima. Watukufu wa Islam, tunamalizia kwa nini hija mbele ya Ramadhani, na Ramadhani ndiyo inajulikana iko mbele ya hija. Sheikh Ibn Uthaymeen amejibu rahimahullah kwenye Sharh al-Arba'in kwa kifupi tu, maneno mafupi sana, akasema Allah mrehemu, Hadha tartibun dhikri, wa tartibu dhikri yajuzu fihi an yuqaddam almuakhar. Ni mpangilio tu wa mazungumzo, na ukipangilia kimazungumzo si lazima vilivyotangulia vitangulie, unaweza kavichelewesha. Mathalan ukitaka kusema walikuja watu watatu hapa kwangu, jaa Muhammad wa Umar wa Suleiman, si lazima awe Suleiman amechelewa au Muhammad ametangulia, kwa sababu kuna sema sema tu na inakubalika. Kwa hiyo hapa kutanguliza hija mbele ya Ramadhani haina maana kwamba hija inatangulia Ramadhani. Ilikuwa tu imetajwa hivyo. Pako mashairi yako hivyo. Mshairi akasema inna man sada thumma sada abuhu thumma sada man ba'da dhalika jadduhu. Mshairi aliwahi kuimba hivyo. Hakika mwenye aliongoza kisha akaongoza baba yake, kisha akaongoza baada yake babu yake. Babu ndo ameanza, baba akafuatia kisha wewe, lakini akakuanzisha wewe kisha kaja baba kisha babu. Inakubalika katika lugha kutanguliza kilichochelewa, kuchelewesha kilicho tangulia. Lakini Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah iko na majibu ya kielimu kidogo, ametumia pumzi. Tumsikilize, anasema biikhtisar, kwa kifupi, eti waqa'a huna taqdimu al-hajj ala as-sawm wa alayhi bana al-Bukhari tartibahu, lakin waqa'a fi Muslim min riwayat Sa'd bin Ubaydah an Ibn Umar bitaqdim as-sawm ala al-hajj. Katika Sahih al-Bukhari hija imetangulizwa mbele ya saumu, na ndio maana Imam al-Bukhari kwenye kitabu chake amekiandika kitabu chake akaanza swala, akaenda zaka, akaenda hija, akaenda saumu kwa mujibu wa hii hadithi. Lakini kwenye Sahih Muslim hii hadithi imeanza Ramadhani kabla ya hija, katika upokezi mwingine, katika njia nyingine. Faqala rajulun wal hajj wa siyamu Ramadan, faqala Ibn Umar la, siyam Ramadan wal hajj. Ibn Umar alipomhadisia mtu anamuhifadhisha hii hadithi, yule mtu akasema Uislamu umetengenezwa kwa vitu vitano. Akafanya anasema hija na saumu ya Ramadhani. Ibn Umar akamwambia hapana, usiseme hivyo. Hapana, usiseme hivyo, sema saumu ya Ramadhani na hija ndio inachelewa. Hakadha sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hivyo ndio nilivyosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. ففي هذا إشعار بأن رواية حنظلة التي في البخاري مروية بالمعنى، إما لأنه لم يسمع رد ابن عمر على الرجل لتعدد المجلس أو حضر ذلك ثم نسيه. Katika hii hadithi pako dalili kwamba riwaya ya Imam al-Bukhari mpokezi hakusikia vizuri kwa Ibn Umar alivyotaja hivi vitu, huenda ni kutokamana na vikao tofauti au amehudhuria akawa amesahau. Inatokea katika wanafunzi wanatofautiana jambo lilolisema, ameanzia hili, wengine tumeanzia hili, tumeanzia kitabu fulani, tumeanzia kitabu fulani, wanakosea, wanazozana. Kwa hiyo haiwezekani iwe Ibn Umar amesema hizi hadithi kwa sampuli mbili. Kwenye Sahih Muslim ikaanza somo Ramadhani, kwenye Sahih Bukhari ikaanza hija. Haiwezekani, bali ni mpokezi ambaye ni wa chini ya Ibn Umar ndiye kakosea au kasahau mpangilio. Kwa hiyo tukufu Islam, tunafika tunapata faida kwamba nguzo za Uislamu zinaanza shahada mbili zinahitajika. Mtu ukishatoa shahada mbili, swala. Ukishatoa shahada mbili hukujaliwa kusali ukafa, inatosha, unaingia peponi. Kama gisi kuna sahaba fulani aliwahi kwenda kupigana vita ya Uhud, alikuwa anapinga Uislamu sana, lakini vita ya Uhud Waislamu wanashinda kupigana, akasikia na kinaika anapinga Uislamu, hajasali, akaenda kupigana, akapigwa hivyo kwa sakaratul mauti. Wakamuona maswahaba walikuwa wanajua kama ni mpingaji, wakamwambia ulikuja kufanya nini hapa? Akamwambia mimi nimekuja nimeamini Uislamu, ashhadu an la ilaha wa anna Muhammadar rasulullah. Akafa. Mtume akasema nimemuona peponi. Hakuwahi kusali wala kutoa zaka wala kuswaumu wala kwenda hija, lakini alikuwa na shahada tu, alikuwa na shahada tu. Hichi kisa kinafanana kingine dhaifu, maadamu hichi kisha kuwa sahihi, acha tulete kile dhaifu, maana kina utamu utamu fulani. Mtume anaenda Khaibar kupigana vita na Mayahudi, kakutana barabarani kijana wa Kiafrika yuko na mbuzi, anachunga mbuzi.
Yule kijana akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, i'rid alayya alislam, niambie Uislamu, niambie Uislamu ni nini? Uislamu unataka Uislamu ni nini? Mnataka tufanye nini kwenye Uislamu? Mtu kuwa Muislamu anafanya vipi? Mtume akamtajia shahada, swala, zaka, saum, hija. Yule kijana akasema shahadu an la ilaha illa wa anna Muhammadar rasulullah. Akamwambia Mtume, lakini niko na mbuzi hizi za tajiri wangu wa Kiyahudi, nitafanyaje? Nisipore? Mali ya kafiri si halali, kama wanavyosemaga vijana. Ukafiri huu ni kuuchinja, mali yao ni halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, piga jiwe huko pesa zinaelekea, zitaelekea mpaka kwa bosi wake. Akapiga jiwe zikaenda mpaka kwa bosi, wakaenda mpaka kwenye vita ya Khaibar, akapigwa kama ni mshale kama ni jiwe, akafa. Hakuwahi kusali, lakini mtu peponi. Hadithi inasema kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anataka kumzika, wanamwona Mtume yani maana anajongea, yani anasikia haya kumshika. Wakamuuliza Mtume akasema, nimeona wake zake peponi mahurun ain wanakuja kushiriki kumzika. Wa shay'u bi shay'in yudhkar wa bihi nakhtim wa khitamuhu misk, na kitu kwa kingine kitajwe na kwacho tunamaliza na ni kitamu na mwisho kama misk. Mtu anaweza kashangaa, mahurun ain wanakuja kumzika. Sasa hao mahurun ain washaga umbwa wako? Naam, hurun ain wapo. Haukusikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwaminifu wa peponi, wake zake peponi huwa wanamuona jinsi anavyoishi. Akiwa na mke kachala, mtu wa peponi akiwa na mke balaa, mke mtihani, mke changodoo, mke mwanataarabu. Kuna inatokea hiyo, kutana mtu ni shehe, mtu ana dini, mtu ni mtu wa msikitini, mtu wa ilmu, lakini kapewa mtihani wa mke ni balaa. Yeye na miziki wamekumbatiana, wana mziki wote anawajua, na ukitaka na kuwatunza na watunza. Akimuuzi ule mtu wa peponi, wake zake peponi wanamsimanga ule mke, wanaambia katala kila weki mwanamke, Allah kuue huyo, tuko tunamwombea dua aje huku kwetu haraka haraka, tumemiss. Lakini bwana mzee hataki kufa. Huko na mke anakuuzi, wake zako peponi wanakuambia dua ufe uende, hutaki kufa. Mzee akiumwa analia, nipe ni dawa, nipeleke hospitali, mtaka nife hamnipende. Wewe hivi unaweza kuingia peponi bila kufa? Watu kwa Islam. Haya ndio ambayo tumekusanya leo. Wama dhaka minni bal min Allahi, bal min Allahi wahdahu bifadlin wa imdadin wa ni'mati, fa in akun fihi mukhti'an aw mughalitan famin dhati nafsi kullu khit'ati wa ghiltati, atubu ila arrahmani min kulli khit'ati wa astaghfiru arrahmana li wa li ikhwati wa as'aluhu bisifatihi wa asma'ihi alhusna qabula kulaimati. Haya yote nimetoa sio kutoka kwangu, bali ni kwa neema za Allah tabaraka wa taala, fadhila zake. Nikiwa nimepatia hizo ni za kwake Allah, na nikiwa nimekosea ni kutokana na nafsi zangu, makosa yangu yote, na ninatubia kwa Allah tabaraka wa taala zidi ya makosa yangu yote, na namuomba Allah tabaraka wa taala nisamehe mimi na ndugu zangu ambao mnanifuata, na namuomba Allah tabaraka wa taala kwa majina yake matukufu na sifa zake njema njema atukubalie tu maneno twetu hutu tudogo. Wallahu alam.